Mazingira, kwa sababu uharibifu wa mazingira sasa hivi ni mkubwa sana, na uharibifu huo umepelekea tatizo kubwa la kidunia la mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababishwa na mlundikano wa hewa ukaa angani. In English we are saying greenhouse gases. They are in abundant in the atmosphere, and those ones are the ones causing the climate change, the problem we are having now. Na mimi kama rais wa mazingira wa Afrika nilichaguliwa mwaka jana mwezi wa 9 katika mkutano mkubwa wa mawaziri wote wa Afrika uliofanyika Arusha. Nina wajibu wa kusema hayo, sisemi tu kwa sababu ya Tanzania, lakini nasema kwa sababu ya Afrika, lakini pia kwa sababu ya dunia. Ni janga kubwa sana, na tusipoangalia dunia inaangamia. Kwa hiyo mimi niwaombe sana na niwasisitize wahitimu waliotoa kiapo hiki, kwa sababu ni kiapo cha kwanza, na naamini labda kitakuwa kiapo cha kwanza duniani. Sijui kama India kama walishawahi kuwa na kiapo cha namna hii, lakini ni kiapo muhimu sana kupita hata kile cha madaktari, kwa sababu sisi wote tutakuja kuangamia kama hatutafanya mbinu za maksudi na jitihada za maksudi kuinusuru dunia kwenye hili janga la mabadiliko ya tabia nchi. Tangu dunia iumbwe, tumeharibu dunia na tumeongeza joto kwa 0.7 degree centigrade. Kwa hiyo madhara yote tunayopata ya ukame, madhara yote tunayopata ya mafuriko ni kwa sababu tumeongeza joto la dunia kwa 0.7. Lakini wanasayansi wanasema tukiongeza likafikia 1.5, maana yake dunia iko kwenye matatizo makubwa sana, haitakalika. Kwa hiyo tukifanya mahesabu ya haraka haraka, 1.5 kutoa 0.7, tumebakiza temperature ngapi? 0.8. Ni kiasi kidogo mno. Mwaka juzi tulivyokuwa South Africa, Durban, tulikuwa tunazungumzia 0.7. Mwaka jana tulivyokuwa Doha tumefikia 0.8. Mwaka huu kuna mkutano tutaenda Poland, mji wa Warsaw. Sijui itakuwa kiasi gani. Na tabia zetu tunavyojiasesi haziko kwenye mwelekeo wa kupunguza, wa kubadilisha mtazamo na kubadilisha tabia zetu, ziko kwenye mtazamo wa kuongeza. Kwa hiyo pengine itakuwa 0.9, mwaka kesho itakuwa 1. Mimi sijui kitatokea kitu gani, lakini tumeshaona mvua hainyeshi, wote ni mashahidi. Tumeshaona ikinyesha ni mafuriko kwa sababu dunia imekasirika. North Pole na South Pole kwa sababu ya hiyo 0.7 degrees, ice za kule zimeanza kuyeyuka kwa kasi kubwa sana, kiasi ambacho bahari inajaa na kusababisha mafuriko, kwa sababu kule kwenye deep oceans kuna joto kali linalosababisha mawimbi makubwa sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza kurekebisha kama sisi wa Afrika tutapanda miti ya kutosha. Kwa hiyo mimi naomba hao walio hapa kiapo wasiape tu, wakaanzishe plots za kupanda miti ili kunyonya hewa ukaa iliyoko angani. Tusipofanya hivyo, maana yake hakuna jinsi ambavyo tutapunguza hewa ukaa inayoleta joto jingi angani. Nadhani mmenisikia. Kwa hiyo sio hao wanafunzi tu, pamoja